Fika karibia na mwezi mtukufu wa Ramadhani, nitakuwa natoa ofa. Siku 10 kutoka sasa, ninatoa ofa kwa watu dozi 50, na tutakuwa tunatoa dozi 50 kwa asilimia 50, na tutatoa na kipimo kimoja kila dozi. Dhamira ni nini? Ni kuwasaidia wale watu ambao wana hamu ya kufunga lakini hawawezi kufunga kutokana na changamoto za maradhi zinawakabili. Kwa hiyo tunatoa ofa hiyo ili kuwasaidia na wao waweze kujiandaa kufunga na waweze kufanya yale ambayo walikuwa hawawezi kuyafanya. Bahati nzuri, imani zote mwezi wa 4 naamini zitakuwa katika mfungo Kwaresma na Waislamu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hilo ni jambo moja ambalo nimependa kulizungumza kuanzia kesho Jumatatu ndani ya siku 10 mpaka siku ile ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani, ambapo mwezi wa Ramadhani utakuwa umeandama. Tukiwa hai na tukipata fursa hiyo, basi tutakuwa ni watu ambao tumejitolea kwa nafasi yetu ili kuweza kuwasaidia watu ambao wana dhamira ya kufunga, lakini hata kama hana dhamira ya kufunga, lakini tutakuwa tumemsaidia kupata afya njema na kumpa kipimo kwa watu wale wa HIV, sukari, kansa na kadhalika. Dozi moja wao watachangia asilimia 50, Msigwa atachangia asilimia 50. Hiyo nukta ya kwanza. Nikibahatika kuwemo, kwa wale wataobahatika kuwemo mwezi wa Ramadhani, ratiba yangu ya mwezi wa Ramadhani itabadilika, sio ile ambayo inajulikana siku zote. Nitakuwa napatikana saa 4:30 hadi saa 6:30 au saa 7 kasoro dakika 15. Kuanzia saa 4:30 hadi saa 7 kasoro dakika 15. Kipindi hicho nitakuwa naweza kupatikana. Baada ya hapo nitapatikana tena kuanzia saa 7:30 hadi saa 10 kasoro dakika 15. Kipindi hicho naweza kupatikana na nitapatikana kwenye ule msikiti wangu wa Kichangani. Pima kwenye vipimo ambavyo vinatoa majibu mazuri, na ikiwa positive itakuwa positive, ikiwa negative itakuwa negative. Ni kitu ambacho hakina utata wowote na ni kitu kizuri. Kwa hiyo ninaweza nikawa na mkutano huo na waandishi wa habari au nikafanya ziara yangu ya mkoa wa Morogoro ambayo itachukua takriban wilaya 4. Kama tukiwa na uwezo huo, tutafanya ziara hiyo. Baada ya ziara hiyo nitakuwa na mkutano huo na nitakwenda nje ya nchi kwa niaba ya mapumziko ya mwezi mmoja. Kwa nimeyasema haya kwa niaba ya kuwafanya watu waelewe tuko wapi na tunaelekea wapi, tukijua kabisa kuna watu huwa hawapendi kuona mtu anafanikiwa, na mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Lakini mimi namwamini sana Mwenyezi Mungu. Naamini mpaka kufika hapa ni jitihada zake, yani ni uwezo wake, na naendelea kumwamini na kumtegemea. Nitavuka kila kikwazo ambacho kinachowekwa na watu ambao dhamira yao sio nzuri. Hiyo nukta nyingine. Nukta ya mwisho, alikuja mama mmoja ameishi na maambukizi ya virusi miaka 15. Miaka 15 na kipato chake sio rafiki. Kwa muda wa wiki moja tumepata negative kwa asilimia 98. Mama huyu alikuwa hawezi kupata choo kwa muda mrefu, hali yake ngumu, kipato chake kidogo. Nimemwomba rafiki yangu mmoja katika taifa la Kiarabu aweze kumsaidia angalau dozi moja kamili, au tusaidiane tumpatie hata dozi 2 ili akae amalize miezi 3 katika hali ya kumtizamia. Kwa kuna lugha moja aliniambia, baba mimi nimeacha vidonge, nimeacha. Nikamwambia hapana mamangu, siachi haraka. Mtu mmoja kutoka Tabora akaniuliza kwa nini mtu anaamua kuacha vidonge, unaonekana humshauri, humsapoti kuacha vidonge.
Nikamwambia hapana, mimi wakati nafanya tafiti Zanzibar, unajua watu walioshindwa kuvumbua kitu wakiona umeweza wanakutafutia namna gani wanaweza kwa kuangamiza wakakuletea matatizo. Na tatizo moja ambalo unaweza ukalipata ni kuwakataza watu kula vidonge. Watakuandalia janga tu, namna gani watakushambulia, namna gani watakusumbua, na hatuhitaji mtu wa kutusumbua kipindi hichi. Zanzibar waliandaa fitina hiyo, lakini kwa sababu nilikuwa najua ninachofanya, wakafedheheka ndani ya meza ya waziri, wakati waziri akiwa Jumaduni. Sasa sitaki na huku nao wafanye hivyo, kwa sababu tumeshamaliza. Sasa hivi kazi yetu ni kuangalia itakayoweza kutupa ushindi katika dunia, katika nchi hizo, na tutaeleza kwa nini huyu hatukuangalia CD4, kwa nini hatukuangalia ini, kwa nini hatukuangalia figo. Lakini tutamuuliza mgonjwa alioishi miaka 20 akiwa anasumbuliwa na VVU, ana taarifa, ana uwezo wa kuthibitisha cheti kinachoonyesha ini lake likoje, atakwambia wameweka faili lake hospitali. Kwa hiyo tunatengeneza mazingira mazuri, kwa sababu jambo lenyewe hili si jambo la kitoto, si jambo dogo, si biashara ndogo hata kidogo, sio biashara ya kuuza magari, sio biashara ya kuuza unga, sio biashara ya nini. Watu wanao control HIV ni watu wanao control dunia, wanaodhibiti viongozi. Angalia hata rais wa South Africa aliwahi kukataa jambo hili, walimpa misukosuko mpaka kaondoka. Sasa je, Msigwa? Lazima uwe makini sana unapopambana na watu ambao wao wanataka kitu fulani kiendelee, wewe hutaki kiendelee. Lazima pumzi yako iwe ya kutosha na hekima itawale kubwa zaidi kuliko mihemko na porojo. Ukiwa na mihemko na porojo utakwama. Kwa hiyo tunakuwa makini sana kwenye kila hatua. Kwa hiyo kama jambo ulifahamu, chukua mfano wa rafiki yangu Daktari Tabora, anapiga simu anauliza ili apate ukweli wa kile ambacho yeye hajakielewa vizuri. Kwa hiyo hadi sasa tuna 80%, miezi mitatu watu wamefika, mstari ule haujarudi. Kwa hiyo nimetoa ofa hii ya watu 50 ambao tutawapa dozi moja, tutawapa na kipimo kimoja. Yeye sasa kama atanunua kingine itakuwa vizuri. Lengo ni nini? Aone faida ya msaada tutakaompa ambao nitaanza kutoa kesho hadi siku 10 au siku ile ya mwisho ambao mwezi umeandama, ofa hii itakuwa imeisha. Baada ya hapo ratiba yangu ndio hiyo. Niwashukuruni sana kwa kunisikiliza na dhamira kubwa kuendelea kusaidiana. Naamini kwa uwezo wa Mungu, Mungu ataendelea kutusaidia, ataendelea kutulinda na dhamira yetu itatimia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na nimewasamehe wote wale ambao walinikosea na walinidhania tofauti. Nafsi yangu nimewasamehe kwa sababu hatutakiwi kuingia katika mwezi mtukufu tukiwa na vitu vitu rohoni. Nimewasamehe, ni dhana ambao walijenga kwangu, lakini dhamira yangu ilikuwa nzuri, ndio maana mafanikio yanaendelea kupatikana. Kuna changamoto ndogo tu kwa watu wote niliwatibu, labda wale walioamua kukata tamaa wenyewe kwa changamoto za vipimo, au siwezi nikawazungumzia. Lakini wale tuliokwenda nao mpaka leo ni dadangu mmoja kutoka Tanga ndio huyo, na kijana mmoja kutoka Zanzibar. Lakini kuna mapungufu fulani, lakini nimepatikana na nitapatikana kwenye ule msikiti wangu wa Kichangani, ndio nitapatikana, sio ofisini. Ofisini nitapatikana kuanzia saa 4:30 hadi saa 6:30, yani saa 7 kasoro dakika 10 hizo. Kwa ratiba hii itakuwa mwezi mzima, mwezi wote mpaka mwezi utakapoisha wa Ramadhani. Na nikimaliza salama mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna kila mbili. Kila ya kwanza naweza nikakutana na vyombo vya habari vyote au asilimia vyombo 15. Maana kukutana navyo ni kuwapitia kwao, kumuomba Mama Samia Suluhu Hassan, kumjulisha, sio kumuomba. Kwa hiyo nimesema sintaomba tena Wizara ya Afya, kumjulisha kuwa tumeweza kuondoa ule mstari wa positive kwa baadhi ya watu. Nitamuonesha watu 30 ambao wamefanikiwa kuondoa ule mstari wa positive na wamekaa miezi mitatu bila ule mstari kurudi. Na nitamueleza kwa kina sana, tutaandika barua kwa kina sana ambayo itamfanya rais aelewe Raia na watawala wanauelewa kiasi gani. Utamfanya Mheshimiwa Rais afahamu kuwa kwa nini tumesema hivyo, kwa kueleza ambao wanaotibiwa hospitali, kueleza namna gani watu walivyochoka, kueleza namna gani tulipofika ambapo tulipofika. Tutaeleza kuanzia mwaka 2011 tulivyoanza kuomba vipimo na ikashindikana, ikawa ni story leo kesho, leo kesho. Haya yote tutamueleza, lakini sikumuelezi kwa niaba ya kumuomba msaada, hapana. Namueleza kama kiongozi wangu wa nchi kuwa tumeweza jambo fulani. Kwa sasa watu wengi wananitafuta sana, tena wanaambiana baada ya kufanikiwa kugundua mapungufu yalikuwa baadhi ya vipimo na kuwapima kwenye vipimo ambavyo vinatoa majibu mazuri, na ikiwa positive itakuwa positive, ikiwa negative itakuwa negative. Ni kitu ambacho hakina utata wowote na ni kitu kizuri. Kwa hiyo ninaweza nikawa na mkutano huo na waandishi wa habari au nikafanya ziara yangu ya mkoa wa Morogoro ambayo itachukua takriban, anapiga simu anauliza ili apate ukweli wa kile ambacho yeye hajakielewa vizuri. Kwa hiyo hadi sasa tuna 80%, miezi mitatu watu wamefika, mstari ule haujarudi. Kwa hiyo nimetoa ofa hii ya watu 50 ambao tutawapa dozi moja, tutawapa na kipimo kimoja. Yeye sasa kama atanunua kingine itakuwa vizuri. Lengo ni nini? Aone faida ya msaada tutakaompa ambao nitaanza kutoa kesho hadi siku 10 au siku ile ya mwisho ambao mwezi umeandama, ofa hii itakuwa imeisha. Baada ya hapo ratiba yangu ndio hiyo. Niwashukuruni sana kwa kunisikiliza na dhamira kubwa kuendelea kusaidiana. Naamini kwa uwezo wa Mungu, Mungu ataendelea kutusaidia, ataendelea kutulinda na dhamira yetu itatimia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na nimewasamehe wote wale ambao walinikosea na walinidhania tofauti. Nafsi yangu nimewasamehe kwa sababu hatutakiwi kuingia katika mwezi mtukufu tukiwa na vitu vitu rohoni. Nimewasamehe, ni dhana ambao walijenga kwangu, lakini dhamira yangu ilikuwa nzuri, ndio maana mafanikio yanaendelea kupatikana. Kuna changamoto ndogo tu kwa watu wote niliwatibu, labda wale walioamua kukata tamaa wenyewe kwa changamoto za vipimo, au siwezi nikawazungumzia. Lakini wale tuliokwenda nao mpaka leo ni dadangu mmoja kutoka Tanga ndio huyo, na kijana mmoja kutoka Zanzibar. Lakini kuna mapungufu fulani, lakini nimewafikisha kwa 80%. Lakini hawatumii dawa kama ninavyopanga na kutokana na hali, ndio maana nimemwomba rafiki yangu mmoja katika taifa la Kiarabu ili tuweze kumsaidia mama kama huyu ambaye maskini ya Mungu anakaa kule mahali si mahali kule anapokaa yule kijana mpiga mziki, mpaka kufika Magomeni kwa kweli anapata tabu sana, kipato chake sio nauli tabu, kwa kweli hali yake ni ngumu. Kwa hiyo imenilazimu kumwomba binti mmoja ambaye nafahamiana naye, rafiki yangu yuko katika taifa la Kiarabu, angalau mimi naye tushirikiane tuone tunawezaje kumsaidia na aweze kukamilisha dozi mbili ili ziweze kumfikisha ndani ya miezi mitatu akiwa yupo salama. Najitahidi kwenda naye, hajakwama, anaweza kumwezesha, lakini nimeona ni vyema nimshirikishe huyu mwenzetu, rafiki yetu, mdau mkubwa wa 4A9 ili naye aweze kumchangia mama huyu na mambo mengine yaendelee. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza kwa haya machache niliyosema. Niwatakie harakati njema za mapambano ya maisha na tuweze kufanikiwa kwa kile tunachokusudia. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.